Akiwa katika ziara ndani ya mkoa huo hivi karibuni, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alieleza kutoridhishwa kwake na hali iliyopo katika maeneo ya wilaya za Magharibi A na Magharibi B ambayo aliitaja kuwa inaweza kuwa chanzo cha ajali na inapoteza haiba. Katika utekelezaji wa maagizo hayo, serikali ya mkoa Mjini Magharibi imeagiza madereva na utingo wa magari hayo katika maeneo ya Mwanakwerekwe, Kihinani, Mwera Maili Sita na Kisauni kutoegesha magari yao katika maeneo hayo, badala yake waelekee Jumbi katika eneo lililoandaliwa kwa muda kwa ajili ya shughuli hizo hadi watakapopatiwa eneo la kudumu kuendesha biashara yao hiyo. Amesema hatua hiyo itasaidia kuweka utaratibu mzuri wa usimamizi na uendeshwaji wa biashara hiyo na kuutaka uongozi wa jumuiya madereva na utingo wa magari za mawe kushirikiana na manispaa zote za mkoa huo kutatua changamoto zitakazojitokeza.
Katika ukuaji huu wa kasi ya maendeleo wa mji wetu, hapa wakati huo panahamiwa na wazee wetu wale tulionao, palikuwa kwenye mipera, ndiyo kulikuwa shamba. Sasa hivi kumekuwa mjini. Tuna changamoto kubwa sana ya msongamano wa magari, tuna changamoto kubwa sana ya usafi wa mji, tuna changamoto kubwa sana ya uwekaji wa maliasili zisizorejesheka mahala ambamo kwa sasa musingestahili kuwekwa. Lakini nadhani pia wote tunajua au tunakumbuka, serikali hivi karibuni imeelekeza baadhi ya mambo, na moja ya jambo lililoelekezwa ni kwamba nyinyi katika eneo hili sasa muhame. Sasa hoja si kuhama, hoja mnahamia wapi? Hiyo ndo hoja kubwa, au sio? Tumefanya kazi hiyo tokea juzi tulipopata agizo la serikali la kuwa muondoke, lakini pia ninafahamu huko nyuma tulikopita na tuliyoyapitia. Pengine leo sio hoja ya msingi wala tusiongee sana. Viongozi wenu tumekaa nao, tumezungumza huko nyuma, wakatupa mapendekezo manne. Pendekezo moja walisema iwe kwa Binti Amrani, nikamwambia huko mbona ndo tunaenda mjini zaidi.
Tutawaomba sana kwa eneo hili pasije pakaanzishwa shughuli nyingine, yaani sio ukakuta kuna meza zinaanza kupangwa au biashara nyingine zinaanza kufanyika. Tuliache liwe wazi kama lilivyo.
Aidha, aliupongeza uongozi wa jumuiya hiyo kwa ushirikiano walioutoa na kuwataka madereva hao kuondoa magari yao na mali zao katika eneo la Mwanakwerekwe na kusisitiza kuwa watakaokaidi agizo hilo hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Akijibu baadhi ya hoja za wanajumuiya hiyo, Ayubu aliambatana na uongozi wa wilaya manispaa za mkoa huo amesema anaunga mkono hoja ya kutumia kwa vitambulisho vya wanachama wa jumuiya hiyo ili iwe rahisi kutambulikana na kuwadhibiti wavamizi. Naye mwenyekiti wa jumuiya ya madereva na utingo wa gari za mawe na mchanga Idi Ame aliwashajiisha wanajumuiya hiyo na madereva wengine kutii agizo hilo na kuwashukuru viongozi hao kwa kutumia busara na hekima katika kutekeleza agizo lililotolewa hadharani na serikali. Amesema hatua hiyo imeonyesha ukomavu wa viongozi wa mkoa huo na utii wao kwa Rais wa Zanzibar, jambo ambalo wanakubaliana na uamuzi huo na kuwataka madereva ambao hawajajiunga na jumuiya hiyo kufanya hivyo ndani ya siku 3 ili waingiziwe katika mpango wa wakaazi katika eneo hilo jipya.
Kwanza nataka kuambia madereva wenzangu, wafanyakazi wenzangu wa eneo hili, serikali ndio imeshasema tuelekee huko Jumbi kwa kufanya biashara yetu, na tushukuru, manake tunaweza kama alivyosema mheshimiwa, ingelikuwa hawakuangalia ubinadamu, labda saa hii kuwa tunatafutwa kwa mtoto wa bunduki, lakini serikali yetu imetoa busara na watendaji wake pia wametumia busara.
Hakuna polisi
Lakini chengine nataka kusema hapa, kama mnavyofahamu wote na serikali inafahamu kwamba tuna jumuiya, lakini wengine jumuiya hawaitambui, kwa maana wameweka magari yao hapa lakini hawajasajili. Sasa wale waliokuwa hawajajisajili, kama hakujisajili hatuwapokei.
Inakadiriwa zaidi ya watu 500 wanajishughulisha na biashara ya rasilimali za ujenzi kama vile mawe, mchanga, kokoto na kifusi, ambayo wanaendesha biashara zao katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini Magharibi, ambao kuanzia Februari 16 wametakiwa kuhamia katika eneo la Jaa la zamani la Jumbi. Salma Soraga, Island TV.